Yeah, bend over style. Bend over, bend over. Karibuni tena. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni. Na channel yangu kwanza ni ya kuongelea kuhusu mapenzi. Wale ambao hamjui nini tunafanya hapa kwa hii channel. Na tuko na page pia, Betty Chanzi Katuku, the same same. So mnaweza kunifollow kule na mkanifuata hapa mkasubscribe. Viewers ni muhimu, like, comment ni muhimu kwetu, ili tuweze kuinuka ama kufanya nini, elimu iweze kufikia watu wengine. Sasa nilikuwa nasema kuhusu bend over style. Hii bend over style ni style nyingine tamu sana, lakini wanawake wengi hawawezi kukuambia kwamba wanaipenda. Na sasa leo nataka niwatetee wanawake wenzangu, niwatetee wanawake wenzangu. Sasa hii iko hivi, kama wewe mwanaume, kwanza nilisema usafi ni first priority kwa wale ambao hamjui nini naongelea. Yani nasema usafi ni first priority, kuoga, piga mswaki, kung'ara, unakuwa msafi, na ikiwezekana pia jipake marashi ili at least uwe kuna kale kaharufu katamu, ili mpenzi wako, kabla mpenzi wako hajafanya nini, kabla mpenzi wako hajafanya nini asije akakusikia unanuka jasho. Anyway, sasa hii bend over style nimesema bend over style ni tamu na ina utamu wake. Utamu wake ni kwamba huwa iko na kauchungu fulani, huwa iko na kauchungu fulani pale mahali ambapo wewe ama mpenzi wako mwanamke huwa ako na ile yeah. So inakuwa inakuwa na utamu wake kama vile nilivyosema. Sasa hii bend over ni lazima kwanza wewe kama mwanaume ujue kumgeuza mwanamke. Unaona hiki kiwe ni kama kitako hiki, umemgeuza. Na utamgeuzia wapi? Katika edge ya kitanda, edge ile ya kitanda pale kule kwa ukuta, kifua na kitovu kimeshika pale katika ile edge ya kitanda pale, kwa ile kona ya kitanda pale, alafu wewe umesimama kule nyuma. Sasa ikiwa umesimama pale nyuma, romance kwanza kama kawaida ni lazima umtayarishe mpenzi wako ili akuwe na maji maji pale nyuma, yani pale kwa ukeni pale. Usikosee ukaenda ile sehemu nyingine ambazo hazitakikani kwenda kuendewa. Ile itwaje? Ile nafasi ya kawaida hiyo ndo naisemea. Sasa ikuwe iko wet, iwe iko na kama maji maji. Na msipendelee sana mate kule chini kwa sababu mate huwa inafanya mwanamke pia anakuwa na infection. Nitakuja kuongelea kuhusu maneno hapo kando. Kuna kitu ambacho unaweza kutumia maybe kama Vaseline hivi, original Vaseline ama play, inaitwa Play Free. Play Free. Iwe ni kachupa tu hivi kazuri, unaweza kutumia hiyo, inakaa ni kama liquid. So hiyo mnaweza kutumia kama nyinyi mnafanya, lakini msipendelee sana kuweka mate pale chini. So ukiwa umemgeuza yule mwanamke pale na umejitayarisha vizuri na unataka kumpeleka huu mwanamke wazimu wa kukutomba ama wa wewe kumtomba, lakini ni yeye atakaye kutomba. Wakati ukishafanya hivi, hii njia yenye ambayo mimi nakueleza sasa, huyu mwanamke ndiye atakuja kukutomba. Kwa sababu gani? Akili yake itakuwa iko very fast, na pia atakuwa anasikia mwili wake umechemka. Kivipi? Wakati ukishampiga mwanamke pale, aitwaje, ukishambend over sasa, ushambend wewe mwanamke pale katika kile kitanda na umemuingia, jaribu kumpiga mara ya kwanza, umpige tena mara ya pili, umchape tena mara ya tatu. Alafu sasa mara ya tatu iwe ni ile ya 1 2 3 ya haraka haraka, ti, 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 alafu unatulia. Ukishatulia toka vizuri tu, uende pale kwa ule upande mwingine wa kitanda. Alafu utulie wewe. Si utakuwa kwa mzee amesimama. Mzee atakuwa amesimama kabisa hivi. Ona. Sasa huu mwanamke atakuwa anachizika, anafikiria utarudi tena ama ndo story zimeisha. Huyu mwanamke atatoka hapa, atakuja kukudandia.
Atakuja akuingie. Kwa ule mwanamke anayejua mambo ya kitandani, atakuja akupande na akushike vizuri kifua, and then aanze kujipeleka mara ya kwanza. Kama wewe ni mwanamke sasa, utajipeleka mara ya kwanza mbele, utajipeleka mara ya pili, utajipeleka tena mara ya tatu na ya nne, and then unaingia sasa, unaingiza kiuno chote chini atakapokuwa umemkalia yule mwanaume. Tumeelewana? Na wewe mwanaume sasa, mahali ulipo kwako ni kufanya nini? Inua mikono yako, shika matiti vizuri, anza kumasaji yale matiti, na ikiwezekana pia jienue kiasi, nyonya yale matiti. Sasa uone venye huyu mwanamke atakayekutomba vizuri pale. Bend over inaleta wazimu kwa mwanamke, huwa inafanya mwanamke anakuwa ni kama vile amevuta bangi vile. Tumeelewana? Huwa anakaa ni kambe amevuta bangi huyu bibi, huyu mwanamke, kwa sababu akili tayari imechemka. And then hapo huyu mwanamke anaweza kumwaga kama mara mbili ama mara tatu. Unaonaje huo utamu? Anaweza kumwaga mara mbili ama mara tatu kulingana na ile speed utakapokuwa unampeleka huyu mwanamke, kwa sababu hapa mwanamke hajakauka bado. Ile speed uliyompatia mara ya kwanza, zile steps tatu zile ambazo nimekupatia, huyu mwanamke atakuwa bado yuko wet, anakuingia, and then yeye mwenyewe atakuwa anaweza kumwaga pale bila kuguswa, bila kufanya nini. Hiyo shughuli ni yeye mwenyewe, mwenye anajua shughuli ya kitandani. Mwenye anajua shughuli ya kitandani. Na kama hujui shughuli ya kitandani venye ambavyo nasema, kajaribu wewe mwenyewe, kajaribu. Na nilisema pineapple na yogurt inakufanya mwanamke unakuwa mtamu pale chini, inakufanya unakuwa mtamu zaidi pale chini. Karibuni tena katika channel yangu jamani, nawapenda sana, na somo litaendelea wakati mwingine ule. Karibuni.